Ukiona tangazo limechanwa ujue ujumbe ushasomwa. Aghalabu ujumbe unaotumwa wa karatasi ukishamfikia mkusudiwa na kusomwa, basi karatasi ile haina maana tena. Hatima yake ni kuchanwa na kutupwa pipani au jaani ikiwa itaokoka na kuwashiwa jiko la mkaa. Wakao shamba wanalifahamu hili. Na ukiona tangazo limechanwa, basi fahamu fika kuwa lishasomwa. Maana ni kuwa ukiona kitu ambacho labda utakiona cha thamani kwa watu kadhaa na kinapuuzwa, basi ujue lipo jambo ambalo lishatendeka, na hivyo watu wanafahamu fika uzuri au ubaya wa kitu kile. Mapuuza hayaji hivi hivi, ipo sababu nzito na ya msingi kwa vitu au mtu kupuuzwa. Hili hutanabahishwa wale wanaokuwa na hasira ya kupuuzwa au kutoshughulikiwa, kwani huenda tabia zao zimejulikana na hivyo kupuuzwa kwao ni makusudi, kwani huonekana hawatoweza kufanikisha yanayotakikana. Jua tu usiposhughulikiwa watu wanashughulika na mengine. Usipokuwa na mvuto wa kushughulikiwa, basi jua wengine wamekupikwa na wanashughulikiwa wao. Na hiyo ndio akiba ya maneno.